Ulivyovaa unafanana na mbwa. Hello. Ungevaa vizuri wangekusalimia, dada, habari ya uzima. Ukiwa mtembea na Biblia watakusalimia, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mabinti wa leo Biblia kwenye mkoba inatoka kanisani. Biblia naiacha nyumbani, Biblia ya baba. Mimi kutembea na Biblia mimi. Hataki kuonyesha kwamba ameokoka, anatamani kujionyesha kama yeye ni mbwa, aendelee kupigwa mabusu mtaani. Vile unavyojiweka ndivyo utakavyoheshimiwa. Mimi kwa nini naweza nikaingia mahali popote naheshimiwa? Kwa sababu ninavyojiweka sawa sawa, yani jinsi ninavyojiona ndivyo ninavyojiweka. Hello. Mabinti oye. Kuna suruali, kuna tight. Ila mabinti wengi mnashindwa kutofautisha kati ya suruali na nini? Msivae mataiti mtaani. Ndio maana wanapiga mabusu, wanajua ni mbwa. Maana mbwa ndio anayetembea uchi, havai nguo.
Amen.
Haleluya. Mngejua yale mabusu maana yake katika roho. Maana yake ni wewe unafanana na mbwa. Kwanza leo ukiona umevaa vizuri afu mwanaume tukane. Sio tu si kubwa. Mbe mshenzi wewe. Afu kisema mpige kofi. Kwa sababu ulivyovaa na anavyokuita hamfanani. Ule ukiona amepiga mwe. Alafu ukijiangalia kwanza, nimevaaje? Sio we demwe, we demwe, wewe we dem, dem najua maana yake. Dem maana yake ni tambala bovu. Ka Google uangalie maana ya dem. Dem maana yake tambala bovu. Tambala We dem nini bwana?
Bovu.
We tambala bovu. Nini bwana? Maana yake wewe umekubali kuitwa tambala bovu. We mimi demu wa fulani. Kumbe we tambala bovu wa fulani. Kwa kazi yako wewe utakuwa ni kazi yako kufutiwa, kupigiwa deki, eh? Mwisho wa siku utatupwa jalalani.
Amen.
Na atakuja mwingine atakuokota. Panya watatagia, watazalia watoto wao kule. Mende nao watatagia watoto wao kwa sababu wewe ni tambala bovu. We dem, we sema wana unanichelewesha. Manake we tambala bovu, sema unachelewesha, manake umekubali kuitwa tambala bovu.
Amen.
Leo nataka wote muingie mbinguni. Natamani wote muingie wapi? Wadada wewe. Kwanza leo yote anayekuita demu, nawaambiaje? Toka hapa. Sawa? Mnanisikia nyinyi watoto? Au ndio wanavyoita mademu? Eti wewe demu wangu. Na niambie baby, we tambala bovu, niambie baby. Kataeni kuitwa tambala bovu. Alafu
Hello.
dem tambala bovu, maana yake mpita njia. Kwa hiyo na mpita njia sana. Na mpenzi wangu sitamwacha, kadi wewe ni tambala bovu. Ushaona tambala deki linadumu? Hapana, si ndio? Nataka nikwambie kitu kimoja. Jiweke kuwa wa thamani kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua hata hilo tambala deki unaloliona sasa na lenyewe lilikuwa nguo nzuri tu. Yaani tambala linalodekiwa sasa kwenye maji machafu lilikuwa nguo ya thamani ambayo inayokaa kwenye kioo, kwenye kabati. Lakini mwisho wa siku ile ile tambala, hiyo hiyo nguo ambayo ilikuwa inakaa kwenye kabati, leo inakaa mlangoni inafutiwa miguu. Ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Ukijiweka kuwa thamani utazidi kuwa thamani, ila usipojiweka kuwa thamani, mwisho wa siku utazeekea kwenye vilabu vya gongo.
Amen.
Sitamani eti nione mtu mmoja hapa ambaye leo hii mimi namfundisha haya alafu anaenda kuwa muuza gongo. Haleluya. Chomoa cha moja tu. Chomoa waya za juu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia Jumamosi tutapata tu hata chochote turekebishe. Amen.
Amen.
Natamani sana, natamani jinsi ambavyo tunavyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi tunavyokuwa na huduma inakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu maombi yetu inafika mahali mpaka vyombo vinatuchoka. Haleluya. Sisi tuna power, vyombo havina power.
Kwa hiyo tunatamani tupate vyombo ambavyo vinafanana na sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atusaidie wiki hii tupate hata 600,000. Laki ngapi?
600,000.
Tukapate mashine nyingine mpya ambayo itaweza kutusaidia vyombo vyetu.
Amen.
Najua wiki hii Mungu atamfungulia mlango mtu mmoja tu mwenye 600,000 hapa atatoa. Haleluya. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani ikiwezekana baada ya maombi ya Ijumaa jioni. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya maombi ya Ijumaa jioni, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 5000, mwenye 3000, Bwana Yesu apewe sifa. Natamani tutoe, tuangalie namna gani ya kubadilisha vyombo vyetu. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuimba, napenda kumsifu Mungu, ila vyombo vinaniboa. Hello.
Hello.
Mungu atawagusa. Umeanza sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Nani mgeuze hayo mwenyekiti hapa? Nakusanya mwenyewe. Niko rohoni kwenye mama Apostle tafadhali. Mama Apostle akila anaenda kuingia kwenye kibubu chake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata wapendwa mnaotufuatilia kwenye mtandao, mtusaidie wapendwa vyombo. Natamani Ijumaa jioni tukimaliza hapa ibada ya Jumamosi asubuhi, Jumamosi iwe ni siku ya kushughulikia turekebishe vyombo vyetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka ni kitu gani? Sadaka yani unacho chochote ulicho nacho Mungu anakubariki. Chochote ulicho nacho Mungu anakubariki. Ndio maana mimi mtu yeyote anapokuwa anaumwa nikipewa taarifa, hata kama nisipoenda kumuona, maombi ninayoomba ndio yanamfanya aendelee kuwepo. Huwa naangalia hivi huyu mtu ameumwa, ana umuhimu gani kwangu na amefanya nini, na Mungu alimleta kwangu ana faida gani? Nikishatambua Mungu alimleta kwangu ana faida gani, shetani hataweza kukuua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atakapokugusa utakuja na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 6000, 7, 8, 9, yeyote vile. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukisema toa 100,000, 200,000, 300,000, uwezo wako. Sawa eh?
Amen.
Sawa mwanangu. Alafu utaona Mungu atakaposababisha supu inakuwa supu. Unashangaa unauza ng'ombe mmoja kwa asubuhi moja. Bwana Yesu apewe sifa. Viwango hivyo tunavyo. Ng'ombe mzima anapikwa supu asubuhi kwenye hoteli moja. Hey. Nakwambia hivi watakuita Freemason mjini, watakutimua. Lakini wakitutimua hapa na kupeleka Dar es Salaam. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki. Hebu simama tuingie kwenye maombi sasa.
Oh, shanelelelelelebo. Handere.